Kama vile Yesu alivyowatuma mitume wake waende wakahubiri habari njema, habari zimezidi kutambaa kote kwa kueneza Injili. Wakazi wa Nakwamekwi aidha wameweza kujitokeza kwa wingi zaidi na kuonyesha jinsi walivyo Wakristo, na hata hivyo waliweza kupata chakula baada ya neno.
A curse goes up to third and fourth generation.
Bala echie saa kori apa kache, ibere be ngilan, elotheen teni ngalesia na ngauni kori na
ngomon. If we don't obey God.
Ani pekisub ngoni ngitalio a Akuj.
But there is a way.
Tani bo dai, eya ngirotin.
If we confess our sin before God.
Ani kilung ngoni ngasechesea yok alongaren Akuj.
In the book of John, it is mentioned that God is ready to forgive us.
Bala akiroit alotooma akitabu na Yohana atamar
Akuj, tama iyong, kitam iyong, kitam ngoni Akuj ki Turkana, kitam
ngalupolok. The mighty Holy Spirit move.
Etau a Akuj ebuni kidiama, kidiama na eyauni akitoyoru na ngitai.
Our God, our rich God is between us.
Erai Akuj na apolon eyei ka ngoni.
Awesome King.
Muda mfupi baadaye, baada ya kutoka Nakwamekwi, aidha baada ya kuwahubiria na kuweza kuwapa chamcha na chajio, tuliweza kuelekea moja kwa moja hadi maeneo ya Naengalalio, na huyu hapa ni mchungaji akifungua kwa neno.
Wakati ambao mambo yanakuwa ngumu, wewe Bwana
Baada ya baba wa kanisa hili la Goa kuweza kutakasa madhabahu, huyu hapa mishonari Samputo akianza kunena.
Akilipet kangulu.
That means we may be a Christian, but if we are not righteous, God will not hear us.
Era, ipedori iyong araun Ekristoi, alotheen alokanisa ka ati, alotheen be ati, ani pekirai iyong itwaan nikatenonon, mam meere iyong itwaan ni asakanit
The Bible says,
Bala akiroit,
our sin and our iniquity separated us from God.
Ngichan yok, akiset yok, kitiakasi kolong ngoni kimalakini alolea Akuj.
So, please search yourself.
kongina, Aberi tokona iyong tokienikini alope, tokienik etau kon, tolimon etau ai.
Search yourself.
Tokienikini iyong ilope.
And come turn to God.
Nabo.
And so that,
bun Akuj, tamatakin Akuj.
So that He will turn to us.
Sodi Akuj kitokenikina tani ngoni.
Our God is a merciful God.
Akuj yok Akuj na ngisien.
While coming on the way,
ani kikonit ngoni,
I want to share about donkey also.
Bala anaki nabo atolim nabo kidiama esikiria wadio.
You know donkey?
Iyeni esikiria?
The least honored animal.
Iyeni esikiria ba? Esikiria lo mam itwaan emis ngache kiro. Na kona ta mekana chakakina ne.
While we come on the way, we saw some donkeys.
Anto na kiponit sua alorot, engolikini ngiche.
And I have been reminded.
Nakasita nabo.
You know what happened? Donkey is the least honored animal, isn't it?
Iyeni atamar esikiria lope nyemisikinitae tani aloparene. Aite, ibere niche ngesi, lakini esikiria, iyo ko tani ne.
We are all like donkeys.
Ikoni ngoni nabo, ikoni ngoni ngisikiria.
But if Jesus sat on us,
tani bo dai, ngolikia, ani kimoikin Yesu kidiama yok,
we will be the most popular animal.
Kiraun ngoni esikiria lo eminakit.
The most honored animal.
Kiraun ngoni esikiria lo esaki itwaan daang.
The moment Jesus sat on the donkey,
Akwaan na eboikinor Yesu kidiama esikiria,
he doesn't put his feet on the ground.
Ngolikia, nyichaka esikiria ngolo ka Yesu, nyichaka ngalut, tapatakina, tapatakina, atiakina ikoni na, akamakina kuwak na, atamar kichaka.
Today is our last day for the outreach ministry.
Erai akwaan na esal ani kosi alomanar kori akilakin ngitunga nadakari.
And we are very blessed to be here in your midst.
Na kipiarit nabo Akuj akiriam ka esi.
We were praying and praying.
Bala kilipi, kilipi cha.
And God has brought us here.
Nabo kiyau Akuj neke.
We are not here by mistake.
Mam robo nyikiya necha kotere abaat ache nanan kori ekeny ache. Alopenyara Akuj arai.
But God has brought us together here in this prayer, in this church.
Bala kiyau Akuj lokanisa lo.
Because there is a purpose.
Tere eyei angarakineta.
So let's all praise God once again.
Bala asaki epurot daang Akuj, asaki epurot Akuj, kipuro Akuj.
Let's all say, "Kipuro Yesu."
Tamasi daang, kipuro Yesu. Kipuro Yesu. Kipuro Ekalakunan. Kipuro Yesu. Amen.
Wakazi wa Nayanae wameweza kumshukuru sana Mheshimiwa Jane Apetet kwa kuwatuma mishonari.
So the Lord may forgive our sins.
Sodi kitorimakin Akuj ngasechesea yok.
And have mercy on us.
Nabo kisieni ngoni Akuj.
And have lot of rain.
Nabo akiinakin ngoni akirua alo Turkana.
No matter what sin you have committed in the past, I have committed in the past.
Nyemite nabo kichalo isubit iyong kori lu asubit ngirwa lu kolong cha alosi.
The moment I turn to God,
Napei bua kori napei ibunio iyong Nakuj.
Forsaking my wicked ways,
Eliakinit robo ngirotin ka lu kolong aronok.
Confess my sin,
Nabo atolimo akisech kang.
Our God is a merciful God and He is able to forgive us.
Na ngisien, na kirimakin ngoni.
Is there anyone who did not sin this year?
Eyei itwaan nyesubak ngichan ekaru lo?
Only the kids.
Baada ya kusambaza Injili aidha mashinani, aidha tuliweza kuelekea majira ya saa 11 aidha kwenye kanisa la Full Gospel Churches of Kenya linaloongozwa na Papa Joseph, kisha tukakaribishwa kwa ajili ya maombi ya pamoja.
We go from here, we are going to the studio where Silas is. Then after there, we'll just take a few minutes there. Then we go for dinner.
Yeah. It will hurt people so much that what will happen is we'll end up producing the same seed, same disciple like us. We raise up servants, we raise up slaves. A son brings home a son.
Hata hivyo, baada ya kutoka kwenye kanisa, aidha tuliweza kuandamana moja kwa moja viongozi Selina Ekeno, mama wote Alsajikon, Reverend Peter, kiongozi Rebecca na mishonari Samputo na Merin walioandamana kwa pamoja miongoni mwa mishonari wengine. Aidha, kituo cha Radio Jamii kimempongeza sana Daktari Jane Apetet kwa kuweza kuwaleta mamishonari kwenye kaunti ya Turkana kuwasaidia wakazi. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii. Hongera timu mishonari, asanteni kwa kazi nzuri.